Lakini boss unakwanga mbad.
Ni glory.
Una ni glory tu.
Ni glory, ni glory.
Hiyo inabidi
Musani.
Ni glory.
tunakubali ba omusani.
Asa.
Omusani.
Omusani na lyrics.
Bro, kwani nyinyi ni Waluhya? Leo nimefumania.
Unajua umefanya mpaka ulunje imetokelezea.
Eh?
But karibu sana, so happy to see you on this
Manze.
Asante sana.
side of things.
I'm so happy to see you too in this side of the,
Eh?
Mm?
yeah.
Tumekuja kipande hiki.
Leo ni heavy, leo ni heavy. Leo ni heavy.
Leo ni heavy mtu wangu.
Kabisa.
But yeah.
Sadiku ulifikiriaje? Kuliendaje? Ni repackaging, rebranding?
Eh,
Ulimuiba huko?
nilimpigia simu mara ya kwanza akaniambia, "Oh, sijui kama utani afford." Mara ya pili nikampigia tena akaniambia, "Umetafuta kakitu, uko sawa?"
Unajua wamekuwa kituchukua huko wanatuleta huku. Sasa wongo umewale sasa.
Sasa ni hii pande ingine. Eh. Sasa tuko sawa.
Sasa tuna ulifika bei?
Na nilifika bei, nilifika bei. Si ndio huyu?
Na si ndio huyu?
Nakwambia. No, bei ndio hii sasa jamani.
Aya, wacha ni behave sasa.
But boss, kwanza ngoja tukianza tu, no, but before tuanze hii interview, bila kuangalia baidhana na testimony.
Exactly.
Unajua leo tukwanga tunauliza wasee washare na sisi testimony zao and all of that.
Yeah. Sure.
'Cause your story ni kaa video cinema.
Story ni mob.
Mm.
Nika.
Si ndio? Story yako ni kaa video.
Ni movie.
At a young age, you were so young when you contemplated suicide.
Tuseme aje? Yeah.
Okay, I've been suicidal before, but not that young.
Yeah, sure. Yeah.
What happened? Uh-huh.
Yeah, unajua wakati umezaliwa na una wazazi most of the time, and then there is no one who can take care of you more than your parents. So wakati wazazi wame left, wamekuacha na mikono ya watu, most of the time they tend to mishandle you.
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu we si nini, yani we si priority kwa mzazi wewe ni priority, but
Mm.
Mm-hmm.
to people who are not, wewe si priority kwao. They don't take you as serious, they don't value you. So
Mhm.
Mm-hmm.
hata academically nilisoma vifanifani sana, yani it's
Mm.
On and off.
another story. Yeah, ilikuwa on and off, and then ikakuwa off.
Mm. Sasa kabisa.
Sasa ikakuwa off kabisa.
Mm-hmm.
So the having that life yenye hauna mzazi wote wawili, and you are this age 4,
Mm.
Mm-hmm.
and then you're growing up without paros, and then the people who are doing good in life ni waizi. People who are doing good in life ni wase tu kwa street wale mathegi ndo
Mm. Mategi ndio wanatesa mtaani.
Mm.
wanatesa nini nini.
Mm.
So I think nilifeel tu that there was not that love. There was no love.
Mm-hmm.
So for me nikasema ya watu jinyonga, so si mi nifanye hiyo kitu.
Si mimi niondokee.
Mm-hmm.
So kamba ikakatika while I was doing it. You know, wakati anyone mwenye hajaokoka, they have no idea what God's plans is in their lives.
Mm-hmm.
Mm.
They have no idea.
Mm-hmm.
And that's why it is easy for them to ignore anything that is talking about God.
Mhm.
Mm.
Yeah, hiyo wanajuanga hiyo ni akina na wale wasi wanaendanga church.
Mhm.
So me, I'm that person
Mhm.
Yeah.
who never used to know what God's plan was kwa life yangu until nilipoingia hivi.
Uh-huh. Mm-hmm. Ndio ka understand.
Hey, because before niokoke I was a boxer, I was an acrobat.
Mm.
Mm-hmm.
Na hizi vitu zote zilikuwa for street fight.
Eh, ilikuwa tu ya kukaa ready.
Hii ilikuwa kwa tu rada in case
In case of
Uh-huh.
kanuke.
anything.
Uh-huh.
Hii ilikuwa tu ni ya geri geri ile side na hii
Yeah.
Uh-huh.
side, to meet, tupigane, tupimane nguvu.
Tuchafue.
Uh-huh.
Mhm.
Yeah, so ilikuwa imefika mahali hata ilikuwa ime reach point ni ya gunfight now.
Mm-hmm.
Yaani unatoka nje unapata mtu ni nyanyake anamuokoa.
We, tafadhali msimmalize.
Anaambia jeshi mazee msimuue. Like mashosho kwa mtaa ndio alikuwa anaokoanga maboys.
Mm. Mm-hmm.
Mapolisi wakikam, as me back in 203, kuna polisi alikuwa anataka kunishoot 'cause I happened to nilitokea kwa crime scene.
Mm-hmm.
Hii ni nitaka mistaken identity.
Ulijikuta
Yeah, nilitokeleza kwa crime scene, nikakuwa the first suspect.
Uh-huh.
And you know kwa crime scene mapolisi wanakuanga blood inakuanga imewaka.
Eh.
Yeah, anyone that looks like wanapita naye.
wanachemka, watapita na wewe.
So I was that guy. Wamama walipiga nduru.
Mm-hmm.
Huyo tunamjua, huyo si mwizi.
Mm-hmm.
And that's what ili badala ya kunishoot alishoot juu now.
We,
Yeah, so kutawanisha mama na manduru nini
watu watoke.
Mm-hmm.
nini.
Mm.
So I've gone through stuff like we've said, yani kama ni testimony is along, kwa sababu mimi sikuenda standard 1 2 3 4 5 6 7, niliingia 8
Uh-huh.
Eh.
direct. Yeah, that niliingia 8.
We.
Then from there, and ndio nakwambia after two niligive life yangu yani. God sent someone from Australia, from nowhere. He mi sikumjua, a person that sijawahi meet.
Mm.
Nikaulizwa tu, "Kuna mtu From Australia na amesema anataka kusomesha. Are you interested?
Ndio yenye nilikuwa naambia Sadiq saa zile, the divine connections he makes. When you yani ati si ati ulienda kutafuta msea kuconnect na mtu
Hauhitaji mtu.
Yeah.
wa wapi nini nini.
God anafanya tu mambo yake.
It's amazing the way he works and the way he works in all of us.
Yeah. For real. Yeah.
Just different situations, but it's still the divine connection that he does.
So yeah. Yeah.
But boss, you've been doing amazing music. You write music. You've written even a lot of love songs.
Yeah. Love song, say. Yeah.
And what are some of the things that have inspired you in your walk with Christ, or when it comes to you writing these love songs as well, apart from Christian music?
Yeah. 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 I think first nature.
Uh-huh. Mm-hmm.
Nature inspires me. And then word ya God pia imeni keep to test na kukuwa sober pia.
Mm-hmm.
Inasaidia kukarada.
Inakusaidia kuwa sober.
Yeah, amekuwa drops everything.
Hey, manze, kuwa sober.
Eh?
Hiyo ni muhimu.
Yeah, being sober, hey, because Christianity needs a certain sense of soberness.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Because if you're not careful, even your believer friends can lead you astray.
Mm-hmm.
If you don't under, yeah, yani one of the things that people even don't know, us pia sisi ambao tuko kwa Christ, at times the enemy can use us.
Mm-hmm.
And that's why mi husema, at times you need to pray such prayers like, God, if I am the problem, fix me.
Mm-hmm.
Inaweza kuwa wewe mwenyewe ndio shida.
Yeah. Sometimes we can't be the issue and we cannot see it.
Yeah, fix
Unajua?
Kabisa.
Yeah.
Wewe ule unaona tu, huoni shida lakini kumbe shida thina newe.
Eh, manze, manze brethren, tumejikusanya kama brethren kuomba, lakini kuna binti ameingia kwa nyumba.
That's very true. That's
Manze.
Presence ya God inabidi uambia God, God manze.
Utangojea ngojea kidogo.
Manze, inabidi uambia God, if I'm the problem, fix me, man.
Aha. Yeah.
Yeah.
Lakini ni poa vitu zingine sahii tunaweza cheka,
Mm.
Yeah.
but back then zilikuwa serious sana. Kama hiyo story ya kamba kukatika. Bro, I think kukula ulianza kitambo. You were a heavy child.
Yeah. Hey, bro, ungevunjwa.
Ulikuwa mtoto mzito, so wewe hiyo kamba
Kama inge sustain.
Bro, shida ilikuwa
ingetoboa.
Yeah.
imenikula.
Eh?
Mi sitakudanganya, si kunona.
Ulikuwa mbaya.
Uh-huh.
Eh?
Sijawahi naona kwa maisha yangu.
Mm-hmm.
Kupita hapa?
Ulikuwa mbaya.
Ah, sijawahi naona.
Uh-huh.
Ni shida ilikuwa imenipiga mpaka kamba inalia, bro, kwani ilikojiang na hii kamba na hujainunua, umeokota?
Eh? Bana.
Yeah, so shida ilikuwa imetupiga back then. Mimi na umaskini tulikuwa tunacheza WhatsApp group the same.
Uh-huh. Uh-huh.
But I thank God for the transformation.
Mm-hmm.
And like I said, there are some things that you'll never discover about yourself until you allow Christ to come in you.
Mm.
Kabisa.
That's very true.
Yeah, there are so many things. Some people wanadhani sawa wame make it. You've not make it.
Bado.
Yaani hiyo kitu unasema ume make it. Until you ingie kwa Christ, there will be a new, you'll become a new person.
Yes.
Now you can imagine the combination of this thing yenye unasema umefika, and then there is this new you yenye Christ now want to take you on a different type of a journey.
Mm-hmm. Yeah.
Kabisa.
Mm-hmm.
And people don't know until you're inside.
And speaking of new person and new things, you have a brand new song out.
Yeah, new things. A brand new.
Mm-hmm.
Inaitwa Ngori to Glory.
Ngori to glory. Yeah.
Kitu ya kwanza tungependa tu utuambie kwanza iko wapi kwenye mtandao mahali watu wataipata, alafu tuambie tu a little bit about it, inspiration behind the song, na tuambie pia mahali watu watakupata kwa mtandao tukimalizia, ndio tukupatie opportunity kabla wakati uyoyome sana utubless na the brand new one.
Yeah. Yeah. So, yeah. Yeah, man. Easy, easy.
Yes.
Yeah. So, ukita connect na BOSSMOG kwa Instagram, BOSSMOG, Facebook, BOSSMOG, Twitter, BOSSMOG Kenya, TikTok.
Twitter. Yeah.
Even though inakuwa imenilemea, but BOSSMOG. Sisi watu wa kitambo hatujui TikTok.
Kidogo. Yeah?
Yeah, so yeah, connect me with another thing. I'm a producer and I'm a
Yes.
Mm.
songwriter. So if you're looking for a producer, nini nini, hala,
Hala.
Mm-hmm.
songwriter, hala. And so Ngori to Glory now, it's like the testimony I've just given.
Yes.
God, nilikuwa kwa mangori mob, ni mimi mse nimeshikwa,
Yes.
nimelala ndani nini, nimeshtakiwa robbery with violence. After that kuna suicidal trial. You know, hizi vitu zote ni it's a life journey.
Mm.
Everything that I sing has something to do with me. At times wasanii hujiimba bila kujua.
Yes.
That's the truth of matter.
Bedha ni ukweli.
Yeah. If you, so many people sing about themselves, but they don't know. But for me, everything is a testimony, and that's the only way we can overcome. The Bible says you will overcome by the word of their
Hallelujah.
Nakwambia umekuja tu siku mzuri ya inaitwa ya testimony.
testimony.
Kabisa kabisa.
Eh? Ngori to glory.
Nakwambia, glory to glory.
Hivyo ndio tunaingia 2022.
Na ndio tunaingia. Iko kwenye YouTube?
2020. Iko kwenye YouTube, iko kila mahali, Boomplay, everything.
Aha.
All right.
Na iko kwenye TV pia.
Na ndio hii.
Na ndio hii.
Brand new by MOG inaitwa Ngori to Glory. Enjoy.
Let's go.